Sana. Mimi kama Nuru Okanga ninaamini ya kwamba Oscar Sudi kunitafuta, hajanitafuta kwa sababu nimekuwa kwa serikali, amenitafuta nikiwa upinzani. Na mimi naamini Oscar Sudi wakati amenisupport ama atanisupport, najua hii Kenya iko na democracy, na nilisema ya kwamba urafiki imeanza. Urafiki si ya kwamba urafiki ikianza lazima ni join UDA. Tunaona Mheshimiwa Salasya ni rafiki ya Oscar Sudi, hajajoin UDA, ako DAP. So mimi kama Nuru Okanga, kama 2027 Oscar Sudi atasema ya kwamba anataka kunisupport, yeye anisupport tu, but mambo ya kuingia UDA mimi kama Nuru Okanga, kwa sababu pale hatukuwa tunaongelea mambo ya UDA, sioni mimi kama Nuru Okanga ama sioni kama Oscar Sudi anaweza kuwa na hiyo mawazo ati ni join UDA. Hiyo siwezi ona, kwa sababu hiyo kama ingekuwa hivyo ndio jana angeniambia, ingekuwa demand. Lakini Oscar Sudi ni mtu very simple, si mtu wa mambo mingi. So siamini kama 2027 anaweza niambia wakati amenisaidia ni join UDA. Hiyo siwezi amini ama siwezi ongea. Na namba 2, nataka nikuambie siasa yetu ya Kenya haina enemy. Haina enemy. Nikisema haina enemy, unajua venye naongea. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanatarajia watu, baadhi ya watu hawawezi vuka wakaingia side hii, lakini tumeona wakivuka side hiyo. So siasa, naweza sema siasa yetu ya Kenya kuna democracy na unaweza choice mahali unaingia na mahali hutaki. So I thought swali yangu umeipata mzuri ama jibu yangu.
Hakuna swali lingine sasa.
Kwanza wachana hiyo swali, kama hujapewa kitu unapewa.
Sikia, soka soka.
Hiyo swali ya kuingia wao watu, Okanga, hiyo kitu ni trap. Umejua watu wana.
Unajua hapa tukikuja hapa tumekuja kupiga siasa. Si kufurahisha macho ya mtu. So tufanye kenye inafaa. Waje kukuja hapo kupendeza watu wengine. Wa kwanza umesema Raila akienda huko, Raila leo officially amesema naenda. Na tena sisi tulijua ataenda na atarudi bila. So Raila leo amesema hivi, anaenda. Hiyo ni mada ya kwanza nataka kuongelea. Mada ya pili, wanasema Raila akienda kwa Wajaluo, nani atakuwa kingpin? Hiyo pia naongelea. So mimi naongelea hizo mara mbili. Nikianza, Raila mwenyewe saizi anasema anaenda kuchukua ile kiti ya AU, na tunakumbuka ile ya AU ni kubwa kwa kushinda ile ya rais. Na hii ya president alikuwa ana fail, ana fail, ana fail. Ile atapata. Tuache kudanganyana. Umekuwa ukifail hii ya AU. Ruto anakudanganya uende uchukue. Umekuwa ukifail ya president, alafu Ruto anakuambia 27th officially anakuanzia campaign. Hiyo si ni game ingine inachezwa. Sisi tumezoea Raila amekuwa akifail anaingia, ana fail anaingia. Acha aenda fail ya AU aungane na huyo tena aingie. Apange Wakenya kazi. Tuache kumdanganya bwana. Ya pili mnasema Raila amesema anaretire kwa politics. Hata why retire, nyinyi hamjui hiyo Raila. Anataka kaenda wapi? Anaretire kienda wapi? Kenya itamaliza tu Raila, na Raila pia atazidi kuishi kuishi kuishi. Ile chogo aliwekwa nayo nini Vance aliwekwa nayo? Hakuna mwenye ako nayo. Raila ni mjanja. Kenya itatoa Raila kwa politics. Maybe siku yake kama itafika ni kifo. Na pia kukufa yake rahisi, kama bunduki inapigwa nayo na kufi. Risasi 11 Raila kufi. Kifo yake Mungu tu akipanga ndio ataretire kwa politics. Sisi tunajua Raila. Raila ile ni game anacheza, amekuwa akicheza hiyo game. Nataka leo niwaambie, Raila angekuwa rais 2007, angejua saa hii angekuwa nyumbani. Hawezi kuwa, hawezi. Yeye ndiye hataki. Akikumbuka tu anaenda kuretire 2007, angekuwa rais, angekuwa nyumbani. First President Kenyatta ako nyumbani wapi? Anajua ukikuwa rais lazima uende nyumbani. Kenyatta ako wapi? Nyumbani. Moi, Kibaki, yeah. So si venye tunajua Raila.
Mwache kusema ati next kingpin ni Babu Owino. Ile ni game Raila anacheza. Aende apewe ule jamaa ile kiti ya AU, auze, apewe, arudi akule. Si amekuwa akiuza na anakula. Sisi wenyewe ndio tunarudi kwa barabara maandamano. Vijana wanauawa, yeye anapata, akishakaa mahali unasikia anaruka Uhuru, amekaa na Ruto kidogo. Ruto kimuuliza, Uhuru akamuuliza ulienda kufanya nini? Niliita tu kidogo tu. Moi Kibaki akamuita, akaenda akawaja Ruto. Baadaye huyu Ruto mwenye ameacha ndio tena anafungwa. Ati ameua watu. So Mr. Speaker, pole kwa kusema ukweli. Wacha tu tuweke Raila free, enda uchukue na uuze, urudi bure venye unauzanga. Asante.
Kama vile mnijuavyo, naitwa Hat. Chenye nataka kuongea, nataka kuanzisha hii ya kwanza. Mada inasema Raila akienda AU, watu wa Nyanza watabaki na nani? Mimi chenye nataka kusema hivi, Raila akienda AU, watu wa Nyanza hawatakuwa mayatima. Tuko na Moses Kajwang', tuko na Anyang' Nyong'o, hao wote ni watu wanatoka Nyanza, na bado watu wa Nyanza watakuwa bado na viongozi. Bado tuko na mwingine, bado tuko naye pia Babu Owino bado ako hapa pia, yeye bado ni kiongozi. Kwa hivyo watu wa Nyanza hawatakuwa mayatima, tuache kudanganyana, hawatakuwa mayatima. Kuna viongozi pale wenye walitayarishwa, wenye wanajua vile wataongelesha watu. Tuache kusema ati watu wa Nyanza watabaki mayatima, hiyo ni uongo na ni uongo mtupu. Mimi chenye nasema hivi, watu wa Nyanza, chenye kiko ni mkuja tu pamoja, na mkishasimama kwa pamoja hamtakosa kiongozi. Kingine natoka hapo, nataka niongee mada ya mama Kawira Mwangaza. Mama Kawira Mwangaza, tulikuambia uende Court of Appeal. Na Mama Kawira Mwangaza yeye ni mama shupavu, ni mama ambaye yuko kusaidia kaunti ya Meru, ni mama ambaye amekuwa na maono, ni mama ambaye amekuwa anapigwa vita na ma MCA, ni mama ambaye anapigwa vita na Kiraitu Murungi na anapigwa na Munya mwenye ashakuwa Minister of Agriculture na hakuna kitu alisaidia watu wa Meru. Mimi nashangaa wanaume, shida yenu ni nini? Mbona mnahangaisha mama? Amewakosea nini? Ameziba mashimo zote msiweze kuiba. Ameziba kila shimo, ufisadi usikue Meru. Amefunga mpaka matenda, hajapatia hawa ma MCA. Amekaa ngumu, mnaanza kusema ati anakula peke yake. Kama unaona Mama Kawira Mwangaza ni mfisadi, enda kotini, enda kotini kama uko na ushahidi. Kenya tunasema hivi, wamama katika taifa letu la Kenya wanadhulumiwa, wanaume wanajitakia wenyewe, hawataki wamama wawe na sauti ya kuongea. Wamama lazima waheshimiwe, wamama lazima wapewe nafasi ya kukuwa viongozi. Wamama wakuje wakuwe deputy president, wakuwe magavana, wakuwe maseneta, wakuwe ma MP. Tunasema ni wakati wamama wapewe nafasi. Hii mambo yenye wanaume wa Kenya hawa kwanza mataikun hawa wenye wanaona wako na mabilioni ya pesa ambao wameficha mataifa ya kigeni, ambao wananyanyasa wa Kenya hapa, hawataki kina mama. Wacha nikuambie, mama ni mpishi bora, anajua kupika. Mama Kawira Mwangaza alikuwa apike kaunti ya Meru, aeke mambo mazuri, wamama wapate tiba bora, vijana wapate ajira, barabara zilainishwe, Meru ikue kama London. Na unaangalia wazee wengine hapa, mtu kama Kiraitu Murungi, ushazeeka bwana, rudi nyumbani unyamaze. Munya, ulishindwa kazi, ulikuwa Minister of Agriculture, hakuna kitu ulifanya. Mimi ninataka niseme hivi, mimi mwenye naheshimu kabisa, naheshimu Makarena, ninasema Makarena, endelea kusimama na huyu mama, unaenda kukuwa Senator Meru na ndoto yako ishaonekana, mwangaza wako ushaonekana. Tunakuambia wewe Makarena, ulitetea Mogoka Mombasa ikakubalika. Hata huyu mama simama na yeye, simama na Wanameru. Ile kitu tunasema Wanameru, Nyinyi kina mama wa Meru, muache kuonea mama Kawira Mwangaza wivu. Ni mama kama nyinyi. Hata kama alifanikiwa na akabarikiwa kuwa kiongozi gavana Meru, hata nyinyi mkae mkijua watoto wenyu huenda wakawa viongozi. Simameni na huyu mama. Roho chafu ni ya nini? Nyinyi ma MCA, ati kwa sababu mmenyimwa tenda mnapatiwa shilingi 10,000 kwa choo, muende mkavote huyu mama, muende mkamwimpeach. Hii ni tabia mbaya kwa taifa la Kenya. Hii ni tabia mbaya. Angalia kama taifa la Tanzania, rais huko ni mwanamke. Mataifa mengine huku nje marais ni wanawake, madeputy president wanawake. Itakuwaje Kenya peke yake hati mtu umesemaga unapigwa? Tunasema hivi, hii wakati haturudi nyuma, na hii wakati tumesema mbele ni mbele. Mwanamke apewe heshima, kina mama wapewe heshima. Mimi nasema nasimama na wamama, na nitasimama na wamama na nitatetea kina mama, maana wamama wamekuwa wakidhulumiwa, wamama wamekuwa wakiteswa. Ati mama akisimama kuongea ananyamazishwa. Unanyamazisha mama na yeye ndo amekuzaa. Ulizaliwa kulitoka upepo. Wewe mwanaume, wewe ambaye unadhulumu mama wewe, wacha nikwambie, hiyo ni ujinga na upumbavu. Mama aheshimiwe. Mwache kucheza na kina mama. Hata wanadada hao ni kina mama, waheshimiwe. Tunasema muheshimu kina mama, tutatoboa hizo macho zenyu.
Heart of Lion, asante sana.